Onyike kwa taarifa hiyo. Na kwingine ni kwamba Vivian na Sharon Komullo ni ndugu watoka nitoke, tena isitoshe mapacha waliotunukiwa na talanta ya soka. Mabinti hao wanaochezea timu ya Gaspo FC wamefurahia tangazo la Rais Uhuru Kenyatta kurejesha michezo nchini, wakisubiri kwa hamu na hamumu kurejea uwanjani kwa ligi kuu ya kinadada. Ahmed Bahajj, piga mstari.
Na mwenzangu Hassan Juma kutoka kule studio. Leo hapa nipo mubashara kutoka eneo la Mathare Area 10. Na kama mfano wa kule barani Ulaya, wakati huo kuna ndugu waliokuwa wanacheza soka, mfano katika klabu cha Manchester United Gary Neville na Phil Neville, alafu katika timu ya Manchester City alikuwepo Yaya Toure na Kolo Toure. Na hapa nchini Kenya basi pia tunayo bahati hiyo na tunu, kwa sababu katika klabu cha Gaspo FC kinachoshiriki ligi kuu ya soka ya kinadada hapa nchini Kenya tunao kinadada wawili, ndugu atoka nitoke, mapacha wa kufanana shilingi kwa ya pili. Nitakuwa namzungumzia Sharon Komullo na mwenzake Vivian Komullo. Mmoja ni goalkeeper na mwingine ni mchezaji wa safu ya ulinzi, yani defender. Story nzuri kweli kweli ya kusimulia, na nimekuja kuungana nao hapa kutoka Mathare wanaposubiri ligi kuendelea, kwa sababu tayari ishatangazwa kwamba watu watarejea viwanjani. Je, hisia zao ni gani na safari yao ya soka mpaka hivi sasa? Sasa tatizo ni kuwabainisha ama kuwatambua hao wawili kwa sababu wamefanana sana. Acha tuende tukaangalie. Itakuwa kama sijakosea nikisema huyu ndio Sharon.
Yeah, Sharon. Sharon Komullo.
Kwa hivyo nimepata, wewe ndio Sharon eh?
Umepata.
Haya. Naam, Sharon, tuanze na hii timu yenu ya Gaspo na safari yenu ya soka. Mlijiunga lini na Gaspo FC?
Okay, Gaspo tulijiunga 2018. Hiyo ni after tulikuwa former club Soccer Queens. So TM alikuwa ametufuatilia sana. So after tulienda kuona game ya Starlets ndo tukakutana naye, tukaongea, tukakubaliana, tukaamua kujoin. Na unajua si mmoja akijoin ni si wote, si mmoja.
Sasa swali langu linakuja hapo kwamba yule kocha, je, kocha wa Gaspo alihitaji defender na goalkeeper ama ilibidi achukue lazima wachukue nyote wawili? Ilikuwa, hebu niambie, nyote mkapata nafasi katika timu moja?
Mmoja akikataa una hata kataa, like anakuambia tu hatuendi, atakupea reason na reason yake unapata ni valid. So akikataa tuendi, most of Vivi ndo make decisions.
Yeye ndio mkubwa.
Ah, mimi ndo mkubwa, lakini yeye nimekia decisions. Akisema Shaz tunaenda hivi, okay, ndajua juu mimi najua ame make the right decision.
Wazazi wenu walipokea vipi? Kwanza nyinyi familia ya mafootballers ama ni nyinyi pekee yenu ndio mnacheza soka? Mlipoambia wazazi wenu sisi tunataka kucheza football kama career, walisemaje?
Okay. Dad naye hakuwa anataka tucheze football, but mom alikuwa anatu encourage juu bro ndiye alikuwa tuchukua tunaenda kucheza, kuna place pale inaitwa kwa chief, tulikuwa tunaenda hapo then tunarudi juu unajua si tumekaa tu kwa hii mtaa tangu tukue wadogo, hatujatoka, so tunaenda tu pale mama anatuambia tu mmeshaosha vyombo, mmeshatengeneza nyumba, endeni, hakuna kenye mnafanya. So mom, ile support ya mom ndio ilitufanya tukaendelea, hata ka dada anatupunish, but unajua tu mama anasema endeleeni.
Kwa nini dada alikuwa anawapunish?
Sasa alikuwa anataka watoto wake wasome, wakuwe journalist, wakuwe like doctors, unaona? But at times unaweza pea mtoi dream na maybe hiyo si dream yake. So tulikuwa tu tunasoma juu pia lazima tu usome uimpress dad, ukuwe tu position ile hata akiona hata ukienda kucheza ako sawa nayo. So tulikuwa tuna do two tasks. Yeah.
Nikikwambia umueleze dadako ni mtu wa aina gani, utaniambia nini?
Vivi, like first she's the only friend, like ndo rafiki, she's loving, yani mtu asheka kupenda na kutekea like mpaka unashindwa ni Mungu tu alinipenda tu mimi ama like she's amazing. Yeah, ni mtu
Uwanjani unaweza ukamweleza vipi yeye kama goalkeeper, yeye kama mchezaji?
huyu ni role model, huyu ni leader. Like, Vivian ni leader.
Na sasa basi nataka tumpate goalkeeper huyu Vivian, ambao ukimuona ni mpole mpole, lakini uwanjani anaruka huyu kama sungura na wanamtambua kweli katika timu ile ya Gaspo. Naam Vivian, Naambiwa wewe katika nyinyi wawili, wewe ndo ni mdogo, yeye alitangulia Sharon kutoka, lakini wewe ndo kama huwa unatoa ushauri ama wewe ndo unaelezea bwana tufanye hivi, tushauriane, unakata kauli katika mambo fulani. Hebu nielezee kuhusu hilo.
Yeah. Okay, kwa kila familia mali kuna pacha. Ule mdogo ndio anakuanga mostly ana make decision. Yeah, so kwetu imekuwa ni mimi. Na kitu poa ni Sharon ame accept eh? Because at times amekuja na kitu but yeye ako 50-50. But mi vile ndaiweka to reason si wote inakuwa iko sawa. Yeah.
Sasa hii nyinyi kuitwa klabu moja, kuchezea timu moja, alafu je, mnalipwa sawa, mnalipwa kwa pamoja, unalizungumziaje hili?
Mi nasema ni kitu poa cause kitu ya kwanza ni tuko both capable, yeah? Tunacheza tuko sawa. Mi ni goalkeeper na role yangu naipiga vizuri, na yeye ni defender, role yake anaipiga vizuri. So unajua hata tukienda mahali si wote, mtu anaona nimepata package, ni kitu itanisaidia.
Kitokea kimekuja klabu kingine Vihiga, imekuja Makolanda, zimekuja Thika Queens, wanataka kumchukua Sharon, wakuache wewe ama wamkuchukue wewe wakuache Sharon. Hebu niambie mtafanyaje hapo?
Sharon hayuko? No, wacheni nibaki mahali niko, cause mi siko tayari kwenda timu ingine nikuje tuna meet opponents nakutana na Sharon. Ai. Ah, ah.
Hii inakuwa ngumu hii. Sasa hapo maamuzi magumu. Na ni kitu gani hupendi Sharon afanyiwe? Anapofanyiwa unahisi vibaya?
Okay, mi sitaki mwenye anamuintimidate. Yeah. 'Cause na sitaki mtu, okay, maybe naweza make mistake, yeah? Na mistake akifanya mwambie. Isikuwe sasa inakuwa tena ni kesi yenye mnaanza kumshambulia. 'Cause kwanza ni yeye, maybe yeye anaweza kuwa anasema pole, mi ndo nasikia uchungu, si yeye.
Tuambie kuhusu msimu, tunarejea katika ligi siku yote tutakuwa tunarudi pia ligi ya wanawake. Hebu niambie nyinyi kama timu yenu mlikuwa mmeanza vipi na mnaona mko katika hatua gani ya kupigania taji?
Okay, naweza sema Gaspo tulianza mbaya. Teams huanza mbaya. But tukakuja tuka catch up, tuka realize, okay, tume lose two matches zikifuatana. Hizo ni 6 points gone. And we can still recover. Eh? So the main thing ya kurecover ni we have to beat all teams. Yeah.
Naam, Hassan Juma, leo tuko hapa juu ya mjengo katika eneo la Mathare Area 10 ambapo nimekuja kujumuika na kina dada hawa wanaocheza Gaspo. Naam, basi shabiki wangu, kipindi ni
Zilizala viwanjani.
tunapiga mstari chini yake. Kwako Hassan Studio.
Asante Bahaji kwa kwaya hiyo yako. Hata mimi ninapiga mstari na mitandao, maanake nilikuuliza.